Mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha taarifa zaidi. Usafiri ulilemazwa katika barabara ya Nyahururu Rumuruti leo asubuhi kufuatia kifo cha mzee mmoja baada ya kushambuliwa na ndovu nyumbani kwake eneo la Kauka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Josephat Oruko mwenye umri wa miaka 65 aliripotiwa kushambuliwa na ndovu huyo kutoka msitu wa Marmanet mwendo wa saa 4 usiku hapo jana. Wakazi wameitaka serikali kuwachukulia hatua maafisa wa KWS na KFS wakidai kuwa watu wengi wameuliwa, wengine kujeruhiwa na mali kuharibiwa na ndovu hao, na juhudi zao za kupata haki hazijasikilizwa.
Hii ndovu tumekuwa tukisumbuana naye kwa muda wa miezi kama 6 hivi. Ni kama ni ndovu mgeni kiasi, si ndovu imekaa muda, lakini ni ndovu katili, haisikii waya, haisikii moto, haina nini, kupiga tu ni kubahatisha.
Tunakuwa na njaa kila wakati kwa sababu ya hii mandovu yao. Tunasema hapana, serikali tumelia na tumetosheka na mambo yenu.
Hawa wananchi wamelalamika kwa hiyo muda yote, na wamelalamika kiwango ambaye hata kama ni nani, hata kama ni Mungu alisikia.
Tuwekee hii fence ya hiyo ndovu. Hiyo ndovu wakae kando na wananchi wakae kando. Hatuwezi tukasema mzee alienda kuchokoza ndovu. Ndovu ndio ilimkuta kwake.
Tuangazie taarifa nyingine.